Hii gusa achia twende kwao inamkuta Chama akiwa anatoka katika majeraha, anakwenda kuingia kwenye eneo gani, na pengine Sead Ramovic anakwenda kumtumia wapi Chama kwenye gusa achia twende kwao?
Nyuma ya mshambuliaji. Aenda kumtumia nyuma ya mshambuliaji ndio sehemu ambayo anaweza akamfaidi zaidi. Unajua Yanga kwa sasa hivi jinsi ilivyo inahitaji ubongo wa Chama pale uwanjani. Inahitaji ile akili yake kwenye mechi ambazo zimebakia, kwa sababu hizi mechi ambazo Yanga ambazo zimebakia ni mechi ngumu, ni mechi ambazo wapinzani watacheza kwa kujihami zaidi kutokana na matokeo ambayo wanayahitaji. Yaani mechi dhidi ya Al Hilal, Al Hilal sio timu ambayo inacheza open football. Maana inabidi wewe upambane uifungue Al Hilal. Na unahitaji kupata namba 10 ambaye atakuwa na uwezo wa kupiga pasi moja papo halafu iwagawe wale walinzi wakati na viungo wake ili mkute mshambuliaji. Unahitaji mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza mpira au kudribble mpira kwenye eneo dogo, kitu ambacho Aziz Ki hakiwezi. Lakini Clatous Chota Chama kwenye eneo dogo pale anaweza akacontrol mpira vizuri na akatoa pasi yenye macho na yenye athari kwa wapinzani na akaufanya mchezo kuwa mwepesi. Kwa hiyo wanamhitaji Chama kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal sana kuliko pengine mchezaji mwingine yoyote kwenye ile eneo la ushambuliaji. Yupo Clement Mzize of course anafanya vizuri, yupo Pacome Zouzoua anafanya vizuri, lakini kuna zile game ambazo unahitaji mtu ambaye atakuja kubadili matokeo ndani ya muda mfupi. Chama ana huo uwezo kwa sababu ana uwezo wa kucheza kwenye space ndogo na bado akafanya jambo la maana. Al Hilal wanakaba kuanzia chini. Maanake unakuta mstari wa walinzi na mstari wa viungo umekaribiana hivi.
Na ndivyo ambavyo pia kama Ibenge ndo anapenda staili yake hiyo,
Sasa ndio kitu ambacho anakipenda.
Timu zote alizopita ndo aina ya
Maanake yes,
Alizofundisha, yes.
uchezaji wake.
ukicheza na timu ya aina hii, maanake namba 10 wako anakuwa katikati ya anakuwa mbele ya walinzi wa timu pinzani, anakuwa nyuma ya viungo wa timu pinzani, anakuwa hapa katikati.
Lakini sasa Alex, kwa faida tu ya mtazamaji, Ibenge anamfahamu Chama kwa sababu ndiye pia alimpendekeza akiwa RS Berkane kumchukua. Tafsiri yake ni kwamba anamfahamu sana. By the way, japo hakumtumia hivyo, lakini anamfahamu vizuri sana. Pengine anaweza akapredict namna gani ambavyo Yanga itacheza kama ikiwa na Chama kuliko Stephane Aziz Ki.
Yeah, of course kupredict anaweza kwa sababu anajua timu ikicheza na Chama, manake target ya Yanga watakuwa na target mbili. Cross za moja kwa moja au kucheza V pass, zile pasi za zinazotoka pembeni kuingia ndani ili zimkute yeye pale.
Yaani kuingia ndani
Ikimkuta yeye pale ndo ataona sasa space iliyopo na shuti au natoa tena pasi nyingine. Manake yeye sasa atakachokifanya ni kuangalia hiyo kwanza, hao ndio machaguzi mawili ambayo Yanga watakuwa nayo Chama akiwepo kwenye kikosi. Sio tena ile kucheza mipira mirefu kwamba labda msubiri ile mpinzani amekuja kuwashambulia, mpoke mpira kwenye transition mtembee. Haitakuwa hivyo kwa sababu Chama hana hiyo uwezo wa kushuka kwa haraka chini akapokea mpira na akatembea.
na akarudi kwa
Ila mkitoa mpira mkampelekea mkimbie wote kwenda mbele, ana uwezo mzuri wa kukimbia. Maanake atakachokifanya Ibenge yeye kwa sababu hamiliki mpira ni kuhakikisha tu kwamba anakuwa na watu wengi nyuma ambao wanaweza kumdhibiti Chama vizuri na kumnyima ile space. Kitu ambacho anaweza akakifanya. Lakini Chama naye ni mtu ambaye ana akili kubwa ya mpira. Yaani kwamba wakati ambao wewe unaona sehemu ni ngumu, yeye anaweza kuifanya hiyo sehemu kuwa nyepesi. Anaweza kupata kukufungia magoli ambayo wewe mwenyewe hukutarajia. Na ndio maana hata ukiangalia Simba msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa ambayo tunasema Simba ilikuwa haifanyi vizuri kwenye ligi, lakini kwa mechi za kimataifa Chama ndio amekuwa na takwimu nzuri.
Alikuwa na takwimu nzuri sana, yes.
Kwa sababu yeye anachokitazama ni kwa wakati huo nini kiko mbele yake. Yaani hawagi na pressure za kufanya maamuzi.
Sawa.
Dimbani. Dimbani.